Mengi sana, lakini pia nashukuru sana katika historia ya nchi hii, mara nimeachwa na boti, mara kuogelea sijui, basi mambo yanakuwa barabara kabisa, lakini leo nimefika. Ndugu zangu wa Mafia, kwa dakika 10 tu au 7 nitataka niongee na nyinyi kidogo. Sisi tupo kwenye kampeni ya usafi. Anyetike Mwakitalima, mratibu huyu, lakini yeye ni Yanga kindakindaki. Anaangalia bila kumsahau huyo si mwingine anaitwa nani huyu? Nao wote chagua, naomba mtulie kidogo tuzungumze kwa dakika 2. Ndugu zangu, tunafanya kampeni hii kwenye mikoa yote ya Tanzania, lakini kampeni hii ni kampeni ambayo imeanza kwa mikoa 8, lakini mikoa hii 8 mikoa ambayo inashindanishwa. Tunashindanisha kwenye mikoa, tunashindanisha kwenye wilaya, tunashindanisha kwenye kata. Kama ambavyo mnafahamu, mashindano haya yanafanyika kila mwaka na mshindi anapata zawadi nono yakiwemo magari, magari ya taka, ambulance kwa maana magari ya kubebea wagonjwa, lakini wanapata magari kama haya mnayoyaona hapa kwa ajili ya kufanyia uratibu mbalimbali. Sasa mashindano haya tumeanza kule mkoani Rukwa, tukaenda mkoani Njombe, tukaenda mkoa wa Iringa, sasa tuko mkoa wa Pwani. Lakini katika mashindano haya watu wakasema, wakati unashindanisha wilaya, sisi kama mkoa wa Pwani, kwa maana ya kwamba watu wake ni wastaarabu, watu wake ni waelewa, tunaomba kwenye mashindano ya wilaya sisi tuingize wilaya hii ya Mafia kama mwakilishi wa mkoa. Wanaamini mkoa wa Pwani, wilaya ya Mafia inaweza ikawapa ushindi, na ndio maana tumevuka maji, tuko hapa kwa ajili ya kuwakumbusha na kuwauliza kama kweli sisi wenyewe tuko tayari. Kwanza, kwa kitendo cha kuteuliwa na kuchaguliwa kuingia kwenye mashindano haya, naomba tujipigie makofi mengi sana. Ndugu zangu wa Mafia, mmeaminiwa na mkoa, na mashindano haya yanakwenda kufanyika kwenye maeneo 9. Hizi ni afua 9 ambazo tunakwenda kushindanishwa na wilaya zingine. Kwa hiyo itakapofika mwakani, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira inayosimamiwa na Daktari Philip Isdori Mpango itatangaza matokeo ya wilaya na kata iliyofanya vizuri Tanzania nzima. Lakini mkumbuke kabisa kwamba mpaka tunavyozungumza, mkoa unaoongoza kwa usafi Tanzania nzima ni mkoa wa Iringa. Mkoa wa pili ni mkoa wa Kilimanjaro. Mpaka sasa hivi tunapozungumza, kijiji bora Tanzania nzima kinapatikana mkoa wa Njombe. Lakini unapozungumzia swala la lishe, watu ambao wanaweza kula vizuri kwa mpangilio, maeneo ambayo watu wake hauwezi kukuta mtoto au mtu mzima ana utapiamlo kwa maana ya lishe, ni mkoa wa Pwani na wilaya hii ya Mafia ndiyo wanaongoza. Naomba tujipigie makofi mengi sana. Kitendo cha kuonekana Mafia watu wake wana akili, kwamba unapozungumzia lishe bora maana yake unazungumzia watu ambao wana akili. Kwa hiyo wanaamini kabisa wilaya yao inaweza kwenda kuwapa matokeo katika mashindano yatakayofanyika mwakani. Ndugu zangu, maeneo yako 9 na kata zinazoshindanishwa au zilizochaguliwa kwenye wilaya Mafia ni kata 3. Kwa hiyo nitawaomba watendaji wa kata waje hapa, tuna dokumenti yetu, mkataba wetu.
Wa makubaliano. Hii ni kati ya Wizara ya Afya kwa maana ya serikali na wilaya ya Mafia kwa maana ya mkoa wa Pwani na kata zilizochaguliwa kushindana. Naomba watendaji waje hapa katikati haraka tafadhali. Watendaji wa kata na waombeni hapa haraka sana, ili tuokoe muda tuende kwenye burudani tukapige fainali yetu. Watendaji wa kata wako wapi? Ina nembo ya serikali kwamba ukisaini hapo leo maana yake wilaya yako na kata yako imeingia kwenye mashindano rasmi. Ukiwa mshindi wa mwisho utatangazwa kama mshindi wa mwisho. Tunatangaza wa kwanza mpaka watano mwisho, tunatangaza wa kwanza mpaka watatu wa kwanza. Makamera anaangalia wapi? Akaa huko, angalia huko. Mtendaji wa kata si wako watatu au yuko mmoja? Wa pili yuko wapi?
Usibaki nyuma, mtu ni fanya kweli, usibaki nyuma, mtu ni afya.
Afya.
Ndugu zangu wana Mafia, mimi naitwa David Filipo Vuo, ndiye afisa afya wa mkoa huu wa Pwani. Naitwa David Filipo Vuo, ni afisa afya wa mkoa huu wa Pwani. Tunamshukuru Balozi Mrisho Mpoto na timu nzima ya Mtu ni Afya, kampeni ya Mtu ni Afya. Kuja Mafia kumekuja leta hamasa sana katika kuchochea mabadiliko ya tabia kama balozi wetu alivyosema. Kwa hiyo ni waombe wana Mafia, tumeingia kwenye mashindano, tujitahidi sana kuhakikisha kwamba maeneo yote yale ambayo yamezungumzwa tunakwenda kuyafanyia kazi. Tuhakikishe kwamba Mafia yetu inatuingiza katika ushindi wa mkoa mzima wa Pwani. Naomba niwashukuru sana na niwaombe sana tujitahidi kuyafanyia kazi yote ambayo amekwenda kuzungumzwa hapa. Asanteni sana, nawashukuru.
Hamasisha kwa muda mtakaotaka. Kinawezekana ama kiwezekani?
Inawezekana.
Kinawezekana. Kipengele kimoja kati ya hivyo 9, ukisema kiwezekani, tunawasha magari tunaondoka, maanake mmeondolewa kwenye mashindano. Kwa hiyo tuwapeni mapema na mlitumiwa na wizara. Kwa hiyo maanake mmevipitia, mnavijua. Hapa tunathibitisha kwamba wananchi wenyewe wanasikia vipengele tunavyokwenda kushindania. Kipengele cha pili, kila taasisi, kila kaya, kila ofisi, kila soko, kila stendi, kila mkusanyiko lazima kuwe na kifaa cha kunawia mikono, kiwe na maji na kiwe kinatumika. Utamaduni wa kunawa mikono lazima uwepo kwa kasi kubwa kupunguza magonjwa ya milipuko katika eneo lako, katika kituo chako cha kazi. Kinawezekana ama hakiwezekani?
Inawezekana.
Kinawezekana. Tunataka mita 5 usafi wangu, usafi wangu mita 5. Tunataka twende kuhamasisha kwamba kwenye masoko yote, kwenye maeneo yote, watu wafanye usafi mita 5 kwenda mbele, mita 5 kurudi nyuma, ili mtaa mzima uwe na usafi. Yaani kwa maana watu wakipita kwenye makazi hatuoni mtu ambaye amesafisha kwenye kieneo chake tu, kwenye kibaraza chake tu, kwenye kanyumba kake tu. Tunataka tuone watu wamesafisha maeneo mtaa wao. Kwa maana tukipita kwenye mitaa, tukipita kwenye mastendi, tukipita kwenye maeneo yetu ya biashara, tunakuta masafi. Mtendaji, chukua maiki. Inawezekana au haiwezekani?
Inawezekana.
Inawezekana. Tunakwenda kushindanisha stendi zote Tanzania. Tunakwenda kushindanisha masoko yote Tanzania. Tusiende tukakuta uchafu. Masoko masafi yana vifaa vya kutupia taka, kwenye kaya kuna mashimo ya taka, watu wanahifadhi taka kwenye maeneo maalum. Hatuwezi kukuta mauchafu yamezagaa. Inawezekana? Haiwezekani?
Inawezekana.
Inawezekana. Kipengele kingine, tunataka watu wawe na utamaduni wa kufanya mazoezi. Tumeona kwamba kuna mazoezi ya mwisho wa mwezi, wa mwisho wa siku wanaamua kufanya watumishi peke yao. Wananchi utamaduni wa kuwa na jogging, kwamba majaji wakipita weekends, mwisho wa mwezi, wanaona watu wanafanya mazoezi kwa ajili ya kupunguza magonjwa yale yasiyoambukiza kama pressure, kama sukari na magonjwa mengine.
Uhamasishaji wa jogging clubs, uhamasishaji wa watu kufanya mazoezi wenyewe binafsi, hata nusu saa, sio lazima iwe lisali moja, sio lazima ukimbie, hata ukitembea, tuone watu wanafanya mazoezi. Inawezekana, iwezekana.
Inawezekana.
Tunataka tuone kwamba ugonjwa wa kipindupindu hauingii Mafia. Ukikamatwa na mgonjwa mmoja tu wa kipindupindu, hata kama ulifanya vizuri sehemu zingine zote, unaondolewa kwenye mashindano. Kwa maana ya watu wahakikishe wanakunywa maji ambayo ni salama, aidha wanachemsha au wanatumia dawa. Mtu asinywe maji ambayo sio salama akaumwa tumbo la kuhara akapata kipindupindu. Hata kama kesho ndiye anatangazwa matokeo, ukipata mgonjwa kipindupindu leo unaondolewa kwenye mashindano. Inawezekana, iwezekana?
Inawezekana.
Inawezekana. Swala la hedhi salama, mashuleni tumekuwa tukijadili kuhusiana na hedhi salama, kwa sababu hedhi sio laana. Hedhi ni mabadiliko ya mwili kama mabadiliko mengine, kama kupiga chafya. Tunataka mjadala huo, mtoto wa kike apate awareness, kwa maana ya uelewa, aweze kuzungumza na wazazi wake anapohitaji, anakwenda dukani, anapata mahitaji.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake. Ilikuwa sisi tunakula chakula bora, hatukwenda hospitali. Sisi tulikuwa tunatumia vigezo vya jadi, mtama, uwele, usanje, hatuli vitu vya mafuta, hatukuwa hatuli vitu vya mafuta. Sasa Mwenyezi Mungu atupa afya njema. Mimi mpaka sasa nina miaka 72. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin, kwa uwezo wake, kwa rehema zake ameniwezesha kufika mpaka hatua hii.
Miaka 72 mzee uko fit, hebu ruka ruka hivi kidogo. Ah, bwana, apewe zawadi huyu mzee. Ay. Bwana, waandishi wa habari wanasema angalia kule, utaje jina lako. Nani unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Muhammad Yusuf Hassan maarufu Mpechi.
Mpechi ana miaka 72. Au unaugua ovyo wewe?
Magonjwa yanakuwepo kwa ajili mimi ni Mungu na Mwenyezi Mungu.
Lakini yale ya kizembezembe au makofi mengi sana mzee Mpenje na sasa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ah? Mshabiki wa timu gani?
Mimi timu yangu Yanga.
Ah. Yaani mzee Mpenje umeenda vizuri, unakuja kuharibu mwishoni.
Kimamba.
Ah! Mzee Mpenje nakupatia t-shirt hii, wewe unakuwa balozi wetu hapa Mafia. Hongera sana mzee wangu, nakushukuru sana. Nani mwingine anaweza kutuambia tumejipangaje kama Mafia kwenye kampeni hii? Tunawezaje kwenda kufanya kweli? Na tunakwenda kufanya kweli kwenye eneo gani? Karibu sana chief. Karibu sana, njoo pale chief. Ngoja aanze huyu. Naam, utasema unaenda kufanya kweli kwenye eneo gani na jina lako nani? Makamera
Mimi naitwa Mohamed Bakari Mtego, ni katibu wa Umoja wa Wavuvi Mafia. Kwanza nakupeni shukrani zetu za dhati sana katika kisiwa cha Mafia kuja kutupa elimu ya afya. Tumejipanga na Umoja wa Wavuvi, WaterNet, WWF na taasisi nyingine zisizokuwa za kiserikali zimeanza kampeni toka zamani kabisa kuanzia mashuleni kwa husu swala zima la usafi wa takataka. Afya ni bora zaidi kuliko kitu chochote kile. Maji afya, na afya ni uhai. Tumejipanga na tutaweza na tutashinda.
Makofi mengi sana katibu wa wavuvi. Kamanda huyu bwana, mimi nimemkubali sana huyu.
Young Africa!
Hili swali la timu gani siulizi tena. Huyu ndio
Kabisa.
Karibu sana. Naam, karibu.
Salamu alaikum. Mimi ni mwenyekiti wa kikundi cha wadau wa udhibiti wa taka wilayani Mafia, Takataka Dampo Group. Kwanza tumefurahi kwa ujio kwa sababu mmetusapoti katika sehemu fulani ambayo sisi tunaipigania, lakini kwa niaba yangu, kwa niaba ya taasisi yangu, kwa niaba ya wadau ambao sisi tunashirikiana nao moja kwa moja kwenye udhibiti wa taka na utunzaji wa mazingira kwa ujumla, Mafia ni namba moja na tutaweza.
Bwana, makofi mengi sana kwake. Mnafanyaje kweli? Nyinyi mnafanyaje katika udhibiti wa takataka?
Bwana, Takataka Dampo ni kikundi ambacho kinajitolea kudhibiti taka, kukusanya taka na kupeleka dampo.
Lakini pia tunajihusisha na masuala ya uongezaji wa thamani taka. Tunaongeza thamani ya taka, tunafanya recycling, tunafanya upcycling, tunafanya reuse na mengine mengi. Zile site zote za waste management zile tano tunafanya na tunaenda beyond kuhusu taka. Kwa hiyo sisi kama wadau wa taka tunaamini inawezekana, na kwa kushirikiana na wadau kwa pamoja tunaweza kukusanya taka na kuzipeleka dampo. Kwa hiyo inawezekana.
Kwa hiyo mmejipangaje au mtasaidiaje jamii iendelee kuwa na utamaduni huo wa kudhibiti taka?
Sisi tayari tunafanya, tunashirikiana na jamii kukusanya taka na kupeleka dampo. Kwa hiyo sio tu tumejipangaje, tunafanya. Cha muhimu ni kuongeza nguvu, na tumefurahi, tumesikia hoja kwamba zitaletwa gari za halmashauri kwa ajili ya udhibiti wa taka.
Mkishinda, sio zitaletwa mpaka wilaya yenu au kata yenu ikishinda.
Ndio. Mjomba, sisi tushashinda. Tushashinda.
Makofi mengi sana kwao sana. Nani mwingine? Siwasikia kina mama wakizungumza. Wamejipangaje kwa ajili ya mashindano haya? Pokea zawadi, pokea zawadi kutoka kwa mratibu hapa. Tumejipangaje?
Ya wiki moja ya kukusanya takataka shuleni tumeweza kukusanya takataka tani 4.3 ambazo tumepeleka sehemu kwa ajili ya kufanyiwa recycle na pia kufanyiwa disposal. Kwa hiyo tumeshaanza na tutafanya kwa sababu tunajua kwamba Mafia Papapotwe ndio kivutio kikubwa sana, na sisi tunashughulika na uhifadhi wa Papapotwe. Pasipo Papapotwe Mafia ingekuwa sasa hivi haijulikani, lakini sasa hivi Mafia inajulikana kwa sababu ya Papapotwe. Kwa hiyo tutakuwa pamoja, lakini na imani kwamba Mafia tutashinda.
Naomba useme sisi tunakwenda kufanya kweli na hatuwezi kubaki nyuma.
Sisi tunaenda kufanya kweli na hatuendi kubaki nyuma. Asanteni sana.
Makofi mengi sana kwao. Basi pia unaweza ukatupata live kwenye Mtu ni Afya Tu, Instagram, Facebook.
Baada ya miezi mitatu wanaweza kapita kutukagua.
Miezi mitatu ni ngumu kwa sababu mkuu wa mkoa yeye amesema mpaka tarehe 30 mwezi wa 12. Kwa hiyo wewe lazima uwe chini ya mkuu wa mkoa.
Tarehe 30
Yeye ameweka mpaka mwezi wa 12 kama mkoa. Kwa hiyo nyinyi hamwezi kwenda miezi mitatu, maana leo mwezi wa ngapi huu? Wa 10, wa 11, wa 12, mwezi wa kwanza. Kwa hiyo utaenda
mpaka tarehe 1 mwezi wa 12.
mpaka tarehe 1 mwezi wa 12. Ndugu zangu wa Mafia, mnasemaje? Sawa sio sawa? Sawa. Mtendaji, na wewe pia tarehe 1 mwezi wa 12?
Ndiyo.
Sawa. Nikikupa dakika moja uzungumze na wananchi wako, utawaambia nini?
Habari ya jioni ndugu wananchi. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nishukuru Wizara ya Afya kwa kutuletea balozi wa hedhi salama, choo salama, na tutumie nishati mbadala. Mimi napenda kuwasihi ndugu zangu wana Mafia, tunatakiwa tutumie vyoo salama, tunatakiwa tujenge vyoo bora, tuweke maji ya kutiririka milangoni karibu na vyoo, na pia tuendelee kushirikiana kwa pamoja, lakini pia tujitokeze katika jogging asubuhi ili kuepuka magonjwa yasiyoambukiza, mfano presha, kisukari. Sisi kwa kawaida Mafia tunakimbia, lakini changamoto inayotukuta tunatumishi tu. Kwa hiyo niombe jamii, swala la afya linamgusi kila raia, tujitokeze kwa wingi Jumamosi tushiriki ili tuboreshe afya zetu.